Huyu naibu wa rais, huyu mwanamume amekaa pale, katika wale viongozi wote wanatafuta urais, huyu ni kiongozi ambaye anajituma, anatembea kila mahali akiona wananchi, yule mdogo, yule wa chini, na kila mtu yule ambaye anajali maslahi yake. Lakini wako wale wengine wamekaa kule Nairobi, wanasubiri wawekewe mikono ndio ati wakuwe marais. Hao jamani, kweli ni watu hao? Si mwanamume hata kama anatafuta mwanamke si lazima ahangaike? Yuko yule mwanamke, mwanamume anapatiwa mwanamke hivi hivi tu. Sasa wako wale wanaume wengine kule wanangoja wapatiwe mwanamke wakuwe marais. Sasa mimi nawaomba watu wa Narok, vile mnaona naibu wa rais anatembea akishikana na wale watu wadogo wa kuanzia chini, wale mahasla wa wheelbarrow, wa mkokoteni, mama mboga, huyu ndiyo kiongozi ambaye sisi kule pwani tumemkubali. Hata hivi saa hii mnajua yule mwingine yuko kule pwani ameenda kutembea, na kule pwani sisi tuko na bahari. Sasa siku hizi yule ni tourist, anaenda kule anatembea kama vile Murkomen amesema, anasalimia miti na bahari, alafu anarudi Nairobi. Hiyo maneno sisi tumekataa. Tumesema safari hii tunaenda na hasla na tuhakikishe ya kwamba hii kiti inakuwa ya Wakenya wote.